Tuko radhi tunyamazishe kanisa kimya, tukutendee wewe kazi.
Mmekuja jana? Ngoja ngoja. Kosa langu ni nini?
Ndio ulifanya hata chani zetu zifungwe ni wewe.
Kwani mimi nina nini?
Tendaji kazi wetu haupo tena.
Ngoja ngoja. Mimi nina nini jamani? Mimi nina nini? Chaneli zenu nimeharibu. Mambo yenu nikafunga. Mimi ni nani?
Sisi tunakuona.
Eh?
Sisi tuliokamata anga hili tunakuona.
Ah.
Hatujui mchafuzi ni nani. Tunakujua sisi nani.
Hebu niambie mko wangapi kwanza?
Ukatujua siku yako. Ili usitake kujua.
Eh? Kwa hiyo mimi nimekamata anga hii.
Wewe subiri.
Kwa hiyo mrukeni yeyote mtakatifu.
Nakwambia wewe subiri, una nguvu yoyote.
Sima unasema nimeharibu.
Ndio utakuweza.
Kama sina nguvu, mbona nimeharibu?
Kama tumemshindwa huyu mama huyu, tutakuvaa wewe.
Eh. Mimi huyu mmemshinda mwanamke mmemweza.
Ndio tumemshindwa.
Haya kwa
Tunatangaza kwamba tumemshindwa.
Eh?
Subiri. Lakini makanisa yetu yataendelea kudumu na kudumu na kudumu.
Eh. Ah ah.
Nyie mnyakea vibaraka nyie vishapi.
Na ninawapenda kama nyinyi, nipambane nanyi. Kwanza sipambane na ninyi.
Unajiamini? Unajiamini nini?
Eh?
Unajiamini nini?
Ni Yesu.
Kuongea na mimi mkuu.
Hamuoni Yesu?
Mimi mkuu niliyokamata dunia hii nzima.
Wewe uliharibu. Uliharibu kule mbinguni.
Unajiamini nini?
Eh?
Unajiamini nini?
Ah. Wewe uliharibu kule mbinguni, uliharibu. Akaja mwana wa Mungu ambaye nimemvaa mimi.
Soma vizuri.
Eh.
Taarifa zinaenda.
Au sio? Nenda waambie. Sema kwa jina la Yesu. Tunatuma moto. Anga la kwanza. Anga la pili. Anga la tatu. Anga la nne. Anga la tano. Anga la sita. Anga la saba. Wakuu wa anga. Tunawahesabia kupitia huyu kwa jina la Yesu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Amen. Habari baba. Habari yako? Eh. Unanifahamu? Eh? Mbona umesema umekuja kuniua?
Eh?
Umesema umekuja kuniua?
Mimi nikamwambia niombee, naomba
Hujaniambia? Turudi jamani, tafadhali. Unajua ni kwa nini wamefurahi? Haleluya. Unajua ni kwa nini wanafurahi? Nimesema hivi. Umesema kwamba umekuja kuniua.
Nataka nikutuma baba, naomba unisaidie miguu inauma miaka siku nyingi haijapona. Sasa naomba uniombee miguu.
Unasikia? Amesema nimwombee miguu ambayo inaumwa siku nyingi. Nini kilichotokea? Nini kilichoendelea? Wewe tunakutuma dawa. Nataka ukamtumikie Mungu. Sawa sawa?
Akili na shetani amefunga na hivyo vitu ndio wamefunga humu na wamefunga kabisa. Huduma yako ni kubwa ili usifanye kazi ya Mungu. Sawa sawa. Na wanajua vizuri na alikuwa anawapiga na mambo ya Yesu, wakazungumza walioyazungumza ni mengi. Sawa sawa. Kuna mahali mtu ambaye anajifanya mtu wa Mungu lakini ni wa shetani yametaja mahali pale. Sasa na wewe walishakutumia yako ndani, ulipokumwagia yale maji ndio wakaanza kutoa siri.
Amen.
Sawa sawa. Kwa tuna rekodi sawa. Kama una smartphone, yale mazungumzo nitakupatia wewe mwenyewe, hatuweki sehemu nyingine. Sawa?
Amen.
Mungu amekuponya leo. Baba, asante kwa ajili ya mwanamke huyu, maana ni mtumwa wako. Mungu mtakatifu, ninazuia kila njia ambazo shetani anapitia kuingia humu. Wapigwe huko waliko, wapigwe huko waliko. Bwana, namwombea ulinzi sasa, akakae chini ya miguu yako, akajifunza sheria yako sasa, maana umemkomboa kuifanya kazi yako katika jina la Yesu. Makofi kwa Bwana. Ndio umekuja naye. Wewe ni mtu mwema sana. Asante kwa kufika mahali hapa. Mama, sisi kama dini tunafanya kazi ya Mungu.
Asante.
Wote Wakatoliki, Waislamu, AJG, si wa Sabato, hao wote Yesu yeye alichokileta ni kuokoa kile kilichopotea, na ameona kile ambacho kiko ndani yako na shetani alichokuwa amekiweka ndani yako, ndio maana akakufungua. Amen. Kwa hiyo ulipofika mahali hapa leo uko huru kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Kae ujifunze